Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, vipindi vyetu vya Bible Study vinaletwa na kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa kila Alhamis kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku, na Alhamis ya mwisho wa mwezi tunakuwa na kipindi maalum cha maswali na majibu ambacho kinakuwa kwa muda wa dakika 90. Vipindi vyetu vinakuwa hewani live wakati huo, lakini pia baada ya kipindi, baada ya masaa 12 tunakuwa hewani katika YouTube. Kwa hiyo karibuni sana mjiunge na YouTube channel yetu ya Umoja Church Bible Study. Basi leo tunaanza kipindi kingine kabisa, na bila kupoteza muda ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkoni ili aweze kutupa sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu kwa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana the Priska Mungai Mshana akizungumza live siku ya leo kutoka pale Dallas, Texas, makao makuu ya kanisa letu hilo Umoja Church. Karibu kipindi chako cha Bible Study kama ulivyosikia kinachojia kwa hisani ya makanisa ya Umoja, makao makuu Dallas, kanisa liko pale ulipo kimtandao. Somo la leo ni somo jipya, lakini katika mtiririko wa yale ambayo mliomba yafundishwe, na hili somo linaitwa Kukua Kiroho. Tutaanza na kusimama na kitabu kile cha Waefeso 4:14. Mtumishi atakayefundisha hiki ni mwalimu mwenyeji kwa mara ya kwanza mwaka huu, lakini tumekuwa naye mara nyingi tu katika kipindi hiki cha Bible Study ya Umoja, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja pale Houston, mchungaji Gilbert Rwela. Kabla sijamkaribisha, tafadhali kuwa shemasi, nafasi yako ya mwisho kuwa shemasi, forward ile flyer kukaribisha kipindi hiki kwa wengine watatu, ukiwa tayari kwa kipindi chako cha Umoja Bible Study lugha ya Kiswahili ipo hewani. Tujaribisha kurekebisha quality hapo kidogo ya sauti, but na imani kwamba atakapokuwa anaingia hewani ninavyomkaribisha kwa hivi sasa, tatizo hilo litakuwa tayari imekuwa solved. Mtumishi wa Mungu mchungaji Gilbert Rwela namuona yuko tayari hewani kuingia katika kipindi hiki. Ataanza kutufungulia kwa sala jioni, and then moja kwa moja ataingia katika introduction ya kipindi hiki cha vipindi viwili. Somo ni Kukua Kiroho, kama nilivyosema, Efeso 4:14 ndio kitabu ambacho ameamua kutangulia nacho. Kuwa tayari kukamata vingine, na kama kawaida kipindi hiki basi sheria zetu ni zile zile. Utasikiliza kwa umakini kabisa huku unachukua notes zako kwa kipindi cha dakika 45, 15 za mwisho kwa siku ya leo. Ilikuwa ni kipindi maalum kabisa cha maswali na majibu pamoja na kuchangia yale ambayo tutakuwa tumefundishwa kwa siku ya leo. Mchungaji Gilbert Rwela, karibu tena katika kipindi chako hiki cha Umoja Church Bible Study.
Amen, amen, amen. Nakushukuru sana Jerry pamoja na Priska Mshana na wale wote ambao tunashiriki kipindi cha leo. Mungu awabariki sana. Napenda pia kumshukuru Mungu ambaye ametuwezesha kupata nafasi ya kuwa katika somo hili kwa pamoja.
Amen.
Kwa kweli Mungu alituwezesha siku zote kwa kweli katika vipindi kama hivi ambavyo tunapata, sijui nisemeje, lakini napenda kusema vipindi vizuri kama hivi ambavyo Mungu akikupa nafasi ukapata nafasi ya kushiriki vipindi kama hivi, basi ujue Mungu amekupa nafasi ya wewe kutaka kukua kiroho na kutaka kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo nipende kusema hivi, Mungu akubariki sana kwa kuwa pamoja nasi siku ya leo na uwepo mpaka mwisho katika kipindi hiki. Sasa na somo letu kwa siku ya leo, kama nilivyosema, nitakwenda kuomba kwanza, alafu kama somo letu tunavyosema ni kukua kiroho. Kukua kiroho. Nitakwenda kuomba. Baba, katika jina lako takatifu, jina lililo kuu, jina lililo takatifu, ninakuja mbele zako Baba nikinyenyekea kabisa mbele za uso wako, e Mungu wa mbinguni, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Ninakushukuru kwa upendo wako e Mungu. Mungu, siku ya leo ninaomba unene na watu wako kadri ulivyokusudia Baba kunena na watu wako, unene na watu wako. Mimi sina lolote la kuambia, bali wewe Mungu unalo la kuambia watu wako. Maneno ambayo Baba umeyaandaa kwa ajili ya watu wako, ninaomba Mungu uyatamke masikioni mwao. Binafsi mimi mwenyewe Baba, ninajiweka mbele zako, ninajiweka wakfu mbele zako, nikiomba unitumie kadri upendavyo Bwana, nikijua hakika kwamba ee Mungu, mimi sina cha kusema kwa watu hawa, isipokuwa wewe Bwana ndio nalo la kusema kwa watu hawa uliowachagua. Asante Baba kwa kuwa hautawapungukia watu wako siku ya leo. Naomba basi ninapofungua siku ya leo moyo wangu na mioyo ya watu wako inapofunguka mbele zako Baba, unene pamoja nao kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Nimeomba haya nikiamini kwamba hakika Bwana utakwenda kunena. In Jesus name, in Jesus name. Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Basi tunakwenda kwenye somo letu linalosema kukua kiroho, kukua kiroho. Kwanza tutambue jinsi neno hili linalosema nini maana ya kukua, nini maana ya kukua. Tukiwapata kujua kwamba kukua ni nini, itatusaidia. Kukua kawaida ni kuongezeka. Kukua ni kuongezeka, aidha kwa urefu au kwa upana, kama ninavyozungumza kwa kimo, au kuongezeka namba, kama kulikuwa ni vitu vichache namba zikaongezeka, unakuwa. Kukua pia kuna kukua kwa umri, eh? Na pia kuna kukua kwa size, kukua kwa akili, eh? Na tunazungumza kwamba unakuwa ni mtu, unakuwa ni, unapozungumza kwamba utu uzima, unapokuwa katika umri unafikia hatua ya kuwa unaitwa ni mtu mzima. Sasa basi, siku ya leo tunakwenda kuzungumza tofauti ya hiki ambacho ni kukua kiroho. Tunapozungumza hayo ya kukua kwa size ya ese urefu au kwa upana ukawa mnene au ukaongezeka kwa namba au ukaongezeka kiuchumi au kiumri au kiakili, yote hayo, yote hayo ni katika yale tunayoona kwa macho. Lakini kwa Mungu tunapozungumza habari ya kukua kiroho ni kitu tofauti kidogo, ni kitu tofauti kidogo, kwa sababu kukua kiroho ni wakati mwingine havionekani kwa macho. Katika haya macho yetu ya kibinadamu unaweza usijue kama mtu amekuwa kiroho, lakini kuna wakati Mungu ambapo anatupa hata sisi macho ya kiroho, kwa sababu yako macho ya kiroho pia ambayo Mungu anatujalia kuona kama huyu mtu amekuwa kiroho. Lakini pia kunazo dalili au ishara za mtu kumjua kwamba huyu amekuwa kiroho au amebadilika katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo sasa ninapokuja mbele zako, ngoja niweke iPad yangu kidogo, nipe dakika moja ili tuweze kwenda sawa sawa. Okay. Sasa nitakwenda kuzungumza vitu kama tisa hivi. Nitakwenda kuzungumza vitu kama tisa kwa habari ya kukua kiroho kwa siku ya leo. Nitakwenda kuzungumza vitu kama tisa hivi ambavyo kwa upande wa kukua kiroho. Kwa nini tukue kiroho? Kwa nini? Ni kweli tunazaliwa, ni kweli tunazaliwa katika ulimwengu wa roho, tunaokolewa, lakini kwa nini tukue kiroho? Why? Kwa nini tukue kiroho? Kuna mambo kadha wa kadha ambayo tunatakiwa tuyajue, tunatakiwa tuyafahamu ili tupate kukua kiroho. Bila kuyajua hayo mambo, hatutaweza kukua kiroho. Na Mungu anatufanya sisi tupate kukua kiroho kwa ajili ya vitu kadha wa kadha ambavyo vitatufanya sisi tuwepo hapa duniani, tuweze kuwasaidia na watu wengine, Kwa hiyo kukua kiroho kuna sababu ambazo Mungu ametuchagulia tuwe nazo. Na wapendwa, bila kuwa na hizo sababu za kukua kiroho, tutakuwa kama tunatwanga maji kwenye kinu. Namba moja, nianze, kwa nini tukue kiroho? Why? Why should we kwa nini tukue kiroho? Kitu cha kwanza, Kwa nini tukue kiroho? Kwanza ni kusaidia wewe binafsi uweze kumshinda shetani. Wewe binafsi, tuanze na wewe kwanza, au na mimi peke yangu, Ili uweze kumshinda shetani ni lazima ukue kiroho. Kwa hiyo kukua kwako kiroho wewe, kama anavyosema katika ile Waefeso 6, ni lazima tuvae silaha zote za vita. Lakini anapozungumza kuvaa silaha za vita, hatuzungumzi kuvaa magwanda ya kijeshi. Ndio maana anazungumza kukua kiroho, hatuzungumzi. Ukienda Waefeso 6 ile mstari wa niende pale Waefeso 6, Waefeso 6 mstari wa 11, ngoja niende pale Waefeso sura ya 6 mstari wa 11, anaposema vaeni silaha zote za Mungu mpate kwanza kuzipinga silaha za shetani, mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Anapozungumza habari ya kuvaa silaha za vita au silaha zote za Mungu, ndio maana anazungumza hapa, hatuwezi kuvaa magwanda ya jeshi, hatuwezi kuvaa buti, hatuwezi kwenda na bunduki kama wanaweza kwenda nazo maaskari wengine, hatuwezi kwenda na vifaru vya kijeshi, lakini inabidi tuwe na silaha. Ni lazima tuwe na silaha za kiroho kuweza kumpinga adui yetu ambaye ni shetani, kwa sababu adui yetu huyu ambaye ni shetani, adui yetu ambaye ni shetani haonekani kwa macho, na kwa sababu haonekani kwa macho, inabidi tuwe katika ulimwengu wa kiroho na tuwe tumekomaa kiroho kuweza kupambana sawasawa na wana hao askari. Ndio maana anasema vaeni silaha, anafanya metaphor, anafanya mlinganyo au mlinganisho sawasawa na askari walioko katika dunia, kwamba askari wa kidunia anapokwenda vitani anakuwa ameshafanya mazoezi, anakuwa ameshapiga kwata, anakuwa ameshapanda milima, anakuwa ameshakwenda kwenye mazoezi ya vita. Anapotoka kule anakuwa amekwisha kukomaa, anakuwa yuko tayari kwa ajili ya kwenda kupambana, anakuwa ameiva. Kwa hiyo anapokuwa amefikia kiwango fulani, anapelekwa katika maeneo fulani. Wengine wanaitwa askari ambaye ni komando. Kwa mazoezi anayokuwa ameyafanya ni kwamba amekomaa katika hiyo hali ya kupambana, anakuwa na ujuzi wa hali ya juu. Ndipo hata katika ulimwengu wa roho, mtu anapokuwa ameokoka leo, amemjua Mungu leo, unaweza ukawa unajua mambo mengi ya filosofia, unaweza ukawa unajua physics kwa wingi, unaweza ukawa unajua kemia kwa wingi, unaweza ukawa unajua historia kwa wingi, unaweza ukawa unajua jiografia kwa wingi, unaweza ukawa unajua mambo ya uchumi sana, lakini mambo ya kiroho ni tofauti sana. Mambo ya kiroho ni tofauti sana. Mungu anakutaka uwe umekomaa na uwe umezivaa silaha, na silaha amezitaja katika hiyo Waefeso. Jamani, kusoma hiyo Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 11 na kuendelea, amezitaja hizo silaha ambazo unazihitaji, na amezitaja kwa namna ya silaha unazozijua katika mwili huu, lakini kwa kweli ni silaha za kiroho, na mtu aliye mchanga ambaye ameokoka leo hawezi hizo silaha akazivaa akaenda kwenye kupambana. Sasa unapookoka ujue unakwenda kukabiliana na shetani. Anasema hapo kwamba mishale ya upate kuizima mishale ya yule adui, na maana utakapokuwa utakuwa katika kushambuliwa, kwa sababu unapoingia katika wokovu, unapokuwa umebadilika, ukaamua kukua, ina maana sasa unapokuwa shetani anakuona kwamba unapokuwa kiroho, unapoendelea kukomaa kiroho, utakuja kumpa tabu. Ni lazima aanze kudili na wewe taratibu, aidha kuondoa katika reli ya kiroho au kuondoa katika barabara ya kiroho, ili ufike mahali na wewe ukasema. Ni kweli kuna watu ambao wamekomaa Lakini nafika mahali sawa na askari wanaoasi, sawa na askari wanaopindua serikali. Lakini mtu aliyekomaa ambaye anapoendelea kukua kiroho, Mungu anamwangalia sana na anampenda sana na anapenda amtumie sana, na mtu anajivunia sana mtu kama huyo. Kwa hiyo kukua kiroho kuna kusaidia kuweza kumpinga shetani. Ninapozungumza kumpinga shetani ni kule kukabiliana naye. Anakuja kushambulia wewe, lakini unaweza kuizima mishale ya moto ya shetani. Lakini kama uko mbele tutakuja kuona kwa nini unawezaje kuizima mishale ya shetani au unawezaje kuiona mishale ya shetani. Hiyo ni portion nyingine ya kipindi hiki. Lakini kwa leo tunajua kwa nini ukue kiroho. Kwa nini ukue kiroho? Namba mbili, ili upate kuwa mwalimu wa watu wengine. Upate kuwa mwalimu wa watu wengine. Unapokuwa umekuwa kiroho, utaweza kumsaidia mtu mwingine anayehitaji neno la Mungu. Biblia inazungumza kwamba aliwachagua na watu wengine hawa kuwa hivi, wengine kuwa wachungaji, lakini wengine akawachagua kuwa walimu. Lakini ninachotaka kuzungumza hapa, kila mmoja, si lazima uwe mwalimu. Utakapokuwa umejua neno la Mungu, utakapokuwa umekomaa kiroho, utakuwa msaada kwa mtu mwingine. Utakuwa ni msaada kwa mtu mwingine. Mara nyingi watu tunapookolewa, na ni watu wengi sana, inatuhusu wote, tunafika katika level fulani hatukui tena kiroho, tunaita kudumaa. Na hilo ni sehemu ya somo la leo, lakini itakuwa ni portion nyingine ambapo nimezungumza leo kwa nini tukue kiroho, lakini huko mbele tutazungumza ishara za mtu aliyedumaa na ishara za mtu za nje zinazoonyesha kwamba mtu anakuwa kiroho au anadumaa. Namzungumza ishara za nje kwa sababu sisi tumejaliwa kuona, Mungu ametusaidia kujua kwa kumuona mtu nje, unaona kwamba huyu anakuwa kiroho au huyu hakui. Lakini Mungu ndiye anajua zaidi kwamba huyu mtu anakuwa kiroho kwa ndani, kwa sababu Mungu ndiye. Lakini pia Mungu ametujalia wewe na mimi kuwa na macho ya ndani ya kujua kwamba hakika huyu mtu anakuwa kiroho au hakui kiroho. Unaweza kuzigundua mbinu za shetani ambazo kwamba ndio maana nasema kuna hizi tunaita discerning spirit. Mtu anakupa roho, Mungu anakupa roho ya kutambua kwamba kuna mtu katikati yetu hapa. Pamoja ni kama Paulo. Paulo siku moja akawa anahubiri, akatokea mtu mmoja anazungumza kwamba hawa ni watu wa Mungu, hawa ni watu wa Mungu ambao wanahubiri, ni mtu wa Mungu anahubiri neno la Mungu. Akaendelea hivyo siku nyingi, kama anamsifia, anampamba Paulo. Lakini Paulo akafika mahali akajua kwamba huyu, akaweza kuitambua roho iliyoko ndani yake na akamkemea, na ile pepo akamtoka. Sawa na Petro anamwambia Yesu. Petro anaongea na Yesu, anajaribu kumkemea, na Yesu anamwambia rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu. Haongea na Petro, isipokuwa ana uwezo wa kuiona roho iliyoko ndani ya yule mtu. Kwa nini ukuwe kiroho? Ni ili uweze kuwafundisha watu wengine. Kwa hiyo tutaona huko mbele jinsi ambavyo ni vitu gani vinaweza kutusaidia ili mtu inaweza kusaidia kumtambua mtu aliyeokoka, aliyeamini, anayekuwa kiroho na anayedumaa kiroho. Na vitu gani vinahitajika, tunahitaji vitu gani vya kutusaidia kukua kiroho. Hivyo vyote tutakuja kuviona katika vipindi vingine, lakini leo tunazungumza kwa nini tunahitaji kukua kiroho. Jambo lingine ambalo natakiwa ulijue kwa habari hii ya kuokoka na kukua kiroho. Kwa nini tunakuwa kiroho? Kukua kiroho nimekwambia maana yake ni kuongezeka katika ndani. Labda nikurudishe katika ule mstari ambao nimeuweka kama kichwa cha somo. Nimefanya kuruka, bahati mbaya nimefanya kuruka, lakini naona niusome ili kwa sababu ndio msingi wetu.
ambayo ni Waefeso 4:14. Ngoja niweke pale Waefeso, ngoja niusome pale. Aha. Kwa sababu niliweka kama title ya somo lenyewe, ni sawa kusoma toka mwanzo, lakini inasema hivi, Waefeso 4:14. Ngoja labda nianzie mstari ule wa 13. Hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Huko ndiko kukua kwenyewe, ndio definition ya kukua, kumfahamu sana mwana wa Mungu. Nilikuwa nimekueleza kwa njia nyingine, lakini definition nzima iko hapa, ni kwamba unapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu. Hazungumzii uchanga wa mwili mtoto kama huyu wa kubebwa kwenye mbeleko na miguu na kichwa, hapana. Mkamilifu ndani ya roho na kufikia kwenye cheo, inazungumza ingine na measure, na kimo cha utimilifu wa Kristo. Yaani anakulinganisha, yani anakukompare, anakulinganisha na Kristo, kwamba katika kukua kwako jipime na Kristo. Ndicho kipimo tulichopewa. Huwezi ukajikompea na mchungaji, huwezi ukajikompea na askofu, huwezi ukajikompea, unajilinganisha na Kristo. Sasa mstari wa 14, kwa nini tukue? Na anasema ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Narudia, kwa nini tukue? Ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata, anasema hapa kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Wow. Anazungumza habari ya watoto wachanga. Hazungumzii uchanga wa kuzaliwa kama mtoto mchanga. Hazungumzii uchanga wa kwamba huyu mtoto anakula chakula, anakunyonya maziwa ya mama. Hapana. Anazungumzia ule unapokuwa umebadilika ukawa mtoto wa Mungu. Umeokolewa leo, umeongozwa sala ya toba, unahesabika kuwa ni mtoto mchanga. Hata kama wewe ni profesa wa chuo kikuu, wewe unahesabika kama mtoto mchanga. Sasa inapofikia hatua kama hiyo, unaitwa mtoto mchanga, ina maana unatakiwa ukae mahali utulie kama mtoto mdogo, ulishwe, unyweshwe kiroho ili upate kukua. Lakini sababu ya kukua ni kwamba ni ili usitupwe huku na huku na kuchukuliwa na upepo wa kila elimu. Ndio hivi mtu ambaye hajakuwa kiroho. Kinachofuatia ni hiki. Mtu ambaye hakui kiroho, elimu yoyote inayokuja, somo lolote linalokuja, linaloletwa na mtu yoyote, leo yuko huku, kesho yuko huku, kesho yuko kule, kwa sababu anabakia katika hali ya uchanga. Ni sana mtoto mdogo anapewa pipi hapa, anaondoka anakwenda huku, anapewa pipi hii anakwenda kule, akipewa pipi andazi huku anakwenda kule, kwa sababu ni mchanga. Anazungumza na kila upepo wa kila namna. Bwana Yesu asifiwe kama nasikika. Bwana Yesu asifiwe kama
Amen, amen.
Amen, amen. Amen, amen.
Amen, amen.
amen, amen. Amen. Haleluya. Nashukuru kama nasikika. Ngoja nipunguze kijana, nipunguze anapiga gitaa hapa. Amen, amen. Tunaendelea. Tukitupwa huku na huku na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu. Maana watu wanajiingiza katika maisha yetu. Ili usiwe, unatakiwa kukua kiroho. Unatakiwa kukua kiroho ili usiingie katika huo mkumbo. Mtu ambaye hakui kiroho, leo utamkuta kanisa lile, kesho utamkuta kanisa lile, kesho utamkuta kanisa lingine, kesho utamkuta mkutano ule. Kwa nini? Kwa sababu anatafuta, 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 anatafuta. Unaweza ukasema yeye mtu labda anahangaika kujikuza kiroho, lakini kama kweli mtu ambaye anamjua Kristo, utakuta anakubali, anakaa mahali, analishwa, na hata kama ataenda mahali, lakini anarudi nyumbani ambapo anajua kwamba hapa ndio kanisa langu ambapo natakiwa ni abudu. Hiyo Mungu anapomwokoa mtu, Mungu anapomwokoa mtu anajua kuna roho zidanganyazo, anakutarajia. Nakumbuka wakati niliokoka miaka ya nyuma, iko miaka 90s, nikawa nakwenda kwenye kanisa moja, nilikuwa na kiu sana. Ndio maana nasema ya 80 maziwa yasiyogoshiwa. Kama mtu Mungu akikuokoa, kawaida anatafuta kulisha neno lililo nzuri kabisa. Ukae na mtu ambaye unamwamini akufundishe lile neno, ili ukae pale. Utakapokuwa umekomaa sasa unatoka pale. Maana mara nyingi mtu anapokuwa mchanga anakuwa na kiu ya kulijua neno, anakuwa na kiu ya kumjua Mungu, anakuwa na kiu ya kufundishwa neno ili akae katika mstari. Na Mungu anahakikisha ameweka Roho Mtakatifu juu yako kukusaidia upate kukua na mpaka ufikie kiwango. Ninaposema kufikia kimo, ufike kiwango ambacho unaweza ukatoka mwenyewe. Sasa watu wengi akishaona kidogo na amesoma mstari mmoja anajiona amekuwa, ama amekaa miezi miwili mitatu anajiona amekuwa. Na Mungu ameweka utaratibu wa pendo. Mungu ameweka utaratibu. Ni kwamba ni lazima ukae chini ya mtu, chini ya mwalimu, chini ya mchungaji, ili upate kulishwa na kukua. Lakini mara nyingi hatufanyi hivyo kwa sababu zetu binafsi. Mtu siku hizi kwa sababu mtandao umekuwa mkubwa, vitu vimekuwa vingi, tunadaka hapa, tunadaka hapa. Sasa inafika mahali ambapo Mungu akituangalia, Mungu akituangalia, Mungu akichungulia chini, anaangalia, anaona watoto wangu hawa, nifanye nini? Ni kama Yesu alivyoambia, Israeli, nimetafuta niwakusanye chini ya mbawa kama kuku anavyokusanya vifaranga wake chini ya mbawa zake, lakini hamtaki. Watu hawataki kwa sababu wamekuwa na masikio ya utafiti. Sasa napenda upate kujua kitu kimoja, mtu wa Mungu. Kwa nini ukue kiroho? Mungu anakusaidia wewe na mimi tukue, ili tutakapokutana na mafundisho mengine huko nje, ili tuweze kutambua kwamba hapa ni mafundisho feki. Mungu anakusaidia wewe na mimi upate kujua kwamba utakapokwenda kwa akili yako hiyo ya uprofesa kutoka chuo kikuu, hakika utakutana na mafundisho ambayo utapotea, mtu wa Mungu, utapotea. Ndio maana Mungu anakutaka ukae mahali fulani, ule unywe kiroho chini ya mwalimu, mentor, mchungaji wako ambaye atakule. Mungu anapoweka, ndio maana Biblia inazungumza katika hiyo verse kwamba alichagua watu, aliita wengine katika hao kuwa wainjilisti na nini na nini kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, kwa sababu anajua ili uweze kufikia kimo, the measure, na yani uweze kukua ufikie kiwango ambacho ukafika mahali huu upepo unaozungumza, upepo wa elimu mbalimbali hautakubabaisha. Hey. Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie sana. Jambo lingine ambalo nataka kuzungumza utaipata katika Luka sura ya 16, sura ya 16, kwenda katika Luka sura ya 10 Marko sura ya 16, Marko 16:15 pale. Huu ni mstari ambao tumeuzoea. Marko sura ya 16 na mstari wa 15 ni mstari wa kawaida sana. Yesu anasema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Huwezi ukampeleka mtu kwenda kushuhudia injili ya Kristo kama bado ni mchanga. Nataka nitoe mfano mmoja. Nilishuhudiwa na hawa watu wanaitwa Mormon. Wako very good, wako organized, ni watu ambao ni kwa miezi 9 walinifuatilia. Mimi nilikuwa najua ninachokifanya. Nilikuwa nataka kuwasikiliza tu, sababu nilikuwa najua sitajiunga na kanisa lao, lakini nilikuwa nataka niwasikilize ni kitu gani walichonacho, kwa sababu nilikuwa nishajua level yangu ya hakuna kitu ambacho ataniambia kitu kipya kitanibabaisha au kitanitoa katika imani nilionayo. Kwa hiyo kwa miezi 9 walinifuatilia mpaka nikaenda kwenye kanisa lao, nikaenda siku zingine za Jumapili nikaabudu pamoja nao. Sasa ilikuwa inafika mahali ambapo walikuwa mara nyingi wanachukua vijana waliomaliza high school, mara nyingi wanakuwa watu wawili wawili wanakushuhudia. Niliwahi kuzungumza hapa kwenye masomo hapa, wanakwenda watu wawili wawili. Wanapofika mahali nyumbani, wanakusaidia labda kuosha vyombo au kufanya nini. Inafika mahali wanafungulia Biblia na sasa mimi kwa sababu nilikuwa najua neno, nafika mahali unawabana maswali, unaona wanatetereka, kwa sababu hawa ni watoto wametoka high school pamoja na kwamba wameshuhudia, lakini unajua wanafika mahali level yao inakwama kwa sababu ya uchanga wao. Lakini wakimpata mtu ambaye hajaiva kiroho, ni rahisi sana kupiga na maneno, na imani yao si kwamba nasema ni mbaya, lakini wanahakikisha kwamba wanatuma vijana wanajitolea mwaka mmoja na nusu, miezi 18 akimaliza high school, kabla hajaenda chuo ajitolee kwa ajili ya kwenda, wanaenda nchi mbalimbali, hata humu wanatoka state kwenda state nyingine. Sasa kwa miezi hiyo 9 wakimfuatilia, ilikuwa inafika mahali wakiona swali limekuwa gumu. Nakumbuka walifuatia wadada wawili nakuja nakutanika na watoto pale tunaongea, baadaye akiona swali anampigia mama mmoja anaitwa Sheila Walker. Nakumbuka nikawa hiyo mama, nakumbuka nishawahi kusema hapa, hiyo mama nikawa namwambia, namuita big gun, yani bunduki kubwa. Kwa nini? Kwa sababu hiyo mama alikuwa amekomaa katika maandiko. Kwa hiyo alikuwa akikwama unampigia Sheila. Sasa Sheila anajibu, na haikuwa ikafika mahali Sheila anaona kwamba Sheila Walker anafika mahali anaona kwamba hapa huyu mtu mbona anauliza maswali kama mimi niko tu najifanya kama zezeta tu asiyejua kitu, lakini I knew what I wanted. Nilikuwa nataka kujua undani wa hawa watu. Nilikuwa nataka kujua undani wa hawa watu. Sasa inafika mahali mpaka nikaenda mpaka kwenye tembo. Ilifika mahali mpaka alikuwepo Dr. Kimbo ambaye alikuwa ni kama mkuu, kama mchungaji wao, askofu wale, mpaka akaja nyumbani kwangu mahali ambapo niko kwenye apartment za uchochoroni tu huko, lakini amefika. Ni mtu mkubwa katika kanisa. Na wale, kumbuka ndugu zangu, Mormon sio makanisa haya ya utawala, wani watu ambao wanajimudu. Ni watu ambao wanajimudu kwa kweli, mpendo, sio watu wa kawaida. Anakuja pale kwa sababu alikuwa anajua anataka kuhakikisha ujue neno. Sasa nilichotaka kuambia, mtu mchanga anapozungumza, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Mungu anataka wewe uwe ni mjumbe wake katika ulimwengu, kwenda kuipeleka injili kwa watu. Huwezi ukaipeleka injili kama hujakomaa. Utakwenda kufanya vitu ambavyo utapigwa na watu kule ambao utakuta, kama nilivyozungumza, kama mimi ambapo wakati ule wananikuta hao watu, utakuta unapigwa maswali ambapo unashindwa kujibu, na mwishowe hao watu wataonekana, watakuona kwamba wewe haufai. Sasa Mungu anakutaka uwe umekuwa kiroho, uwe umekuwa kiroho, uwe umekuwa kiroho ili uweze kuwasaidia na watu wengine. Mungu anakutaka uwe umekuwa kiroho ili uwe uweze kuwasaidia, uweze kuishuhudia injili kwa ulimwengu. Kwa nini ukue? Ili Mungu, kwa sababu kila mtu aliyeitwa duniani ameitwa kwa ajili ya kuishuhudia injili. Hautaweza kuishuhudia injili ukiwa katika hali ya uchanga. Ndio maana Paulo anazungumza tusiwe tena watoto wachanga, wachanga katika ulimwengu wa roho, kwamba utakapokuwa ni mtu uliyekomaa, uliyeiva kiroho, utaweza kuipeleka injili. Hauwezi ukapeleka mtu kwamba nitakupeleka kuwa ni missionary katika nchi nyingine kama huyo mtu hajapitia mahali kadha wa kadha kufikia level fulani ya kwenda kuishuhudia injili. Ni lazima uwe umekomaa. Huyu ni Mungu anavyokutaka wewe na mimi tuweze kubadilika. Lakini jambo lingine ni wewe, ni ushuhuda. Ushuhuda.
Paulo anazungumza jambo moja. Jambo lingine, Paulo anazungumza jambo moja. Anasema hivi, mnifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo. Nifuateni mimi kama ninavyomfuata Kristo. Imitate me as I imitate Christ. Hiyo anavyozungumza, ukisoma hiyo katika Wakorintho wa kwanza sura ya 11 na mstari wa kwanza pale. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 na mstari wa kwanza pale. Ukisoma pale, Paulo anasema nifuateni mimi kama ninavyomfuata Kristo. Ni kwamba ameshajenga ushuhuda. Ili uweze kujenga ushuhuda ni lazima uwe umepita katika majaribu mbalimbali, umepitishwa katika vitu ambavyo ni vigumu, lakini umeweza kuvishinda, na mwishowe unakuwa ni mtu ambaye ni wa kuigwa, ni mtu wa kufuatwa. Ni kwamba kama bado ni mchanga, mtu hata kuja kuiga kwako. Nakumbuka siku za mwanzo nimeokoka, kuna watoto watu fulani walikuwa wanaishi sehemu za Mikocheni kule Tanzania, mchanga kabisa, ambapo na moto moto. Nikaenda kwa wakasema njoo bwana tuhubirie Biblia. Ni jamaa wasomi tu. Nikaenda wakaniuliza maswali, nikawa najibu tu, najijibia tu. Sasa mtu mmoja wapo akasema, tena mtu hajaokoka, yuko tu ni watu walevi walevi tu. Sema kwa kweli mimi ninafurahi umefanya hivyo, lakini nafikiri nahitaji muda fulani, nahitaji muda kidogo, kama miaka fulani hivi, sababu navyo ninaambia, nafikiri nakuelewa, lakini nafikiri kuna vitu ambavyo haujavijua vizuri. Hata mtu wa dunia anajua, pendwa, kwamba haujaiva, haujakomaa kiroho. Unahitajika kukomaa kiroho ili uwe ushuhuda kwa watu wengine. Sizungumzii habari ya kuhubiri Injili, nazungumza kuwa shuhuda. Yaani wewe hata siku moja kuna mwalimu wa theolojia anaitwa Dr. Duckworth anasema kwamba Paulo hapa yeye anajivuna kwamba nifuateni mimi kama ninavyomfuata Kristo. Dr. Duckworth akasema mimi kila napoitwa kwenye function yoyote, hata kama ninaitwa function ya mtaani, iwe ni ndogo, huyu ni mzungu, anasema hata kama naitwa kwenye function ndogo au kama naitwa mahali pengine padogo pa kawaida tu, au naenda kukutana na mtu mahali popote, anasema ninahakikisha nimevaa kola. Kwa nini? Akasema nataka mtu, hilo naliunganisha na somo na kipengele kinachosema uwe balozi wa Kristo. Kuwa balozi wa Kristo, ambayo itakuwa ni Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari wa 20. Tutakwenda na huo, maana Biblia inazungumza kwamba sisi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, we are Christ ambassadors. Lakini akawa anasema hivi kwamba ninapokwenda mahali popote, niwe Walmart, niwe duka lolote, niwe hata niko kwenye viwanja vya mpira na kwenda kuangalia mpira, maanake anapenda kuangalia baseball. Asema ninapokuwa pale kawaida ni lazima, na asema ni nyumbani tu ndio sivai kola. Asema I want people, nataka watu wajue kwamba ninamwakilisha nani. Ni lazima awe shuhuda kwamba mahali popote, hata kama niko nimesimama kituo cha basi, mtu akiona kola anajua kwamba hapa ninamwakilisha nani, kiasi kwamba nitakapofanya kituko watu watajua kwamba mpaka fulani naye anafanya hivi, mchungaji. Anasema kila mahali ninapokuwa ninahakikisha nimevaa kola kuwakilisha uwepo wa Kristo mahali ninapokuwa, kila jicho litakaloniangalia, na niko tayari kumjibu kama Biblia inavyozungumza, muwe tayari kumjibu mtu yeyote kwa tumaini lile mlionalo nyinyi. Kwa sababu niko tayari kuulizwa swali, niko tayari kumsaidia mtu yeyote wakati wowote kwa jinsi ninavyokuwa nimevaa. Kwa hiyo anasema mimi nawakilisha presence, uwepo wa Kristo kila mahali ninapokuwa, kwa maana huo ni ushuhuda. Anasema siko pale kumwambia namshuhudia mtu kwamba njoo uokoke, au nasema Yesu anaokoa, au nifungue kinywa. Ile ninavyovaa tu inawakilisha uwepo wa Kristo, ninawakilisha uwepo wa Kristo. Huyo ni Dr. Duckworth. Hiyo ni filosofi yake, huo ni mtindo wake wa kuwa balozi wa Kristo.
Niusomee hiyo inayozungumza katika Wakorintho wa pili sura ya 5, nilikuwa nimekuambia sura ya 5 na mstari wa 20, anasema basi tuwajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Kwa hiyo unakuwa ni ambassador. Kwa Kiingereza wanasema now then we are ambassadors of Christ. Unapokuwa balozi kama huyu unazungumza Dr. Dafwe, unawakilisha matakwa ya yule aliyokupeleka. Sasa huwezi ukapelekwa mpaka upate cheo cha balozi kwenda nje ya nchi kuwakilisha matakwa ya nchi ile. Ni lazima uwe umepitia mafunzo fulani yatakayokufanya uwe unajua mambo ya nyumbani kwako, mambo ya nchi yako, mambo ya rais wako anayoyataka. Unapokuwa kule hutazungumza ya kwako. Unapokuwa katika ile nchi au katika ule ubalozi ulikopelekwa, umeiva hata unakuwa tayari kushare kile ambacho unakijua kwa habari ya nchi yako. Kama unakwenda kushare habari ya ziwa Victoria, kama unakwenda kushare habari ya mlima Kilimanjaro, kama unakwenda kushare habari sijui za mbuga zinaitwa Virunga, sijui ni unakwenda chochote unachokwenda kusema ni kwamba unajua mahali unapotoka. Sasa na kwa Kristo ni vile, ni lazima uwe umekuwa. Kwa nini ukuwe kiroho? Mungu anakutaka ili uweze kuwa ni mjumbe wake. Sizungumzia habari ya kwenda uinjilisti, uwe mjumbe, uwakilishi, ufike mahali yani haubabaishi na mtu yeyote, kwa sababu unajua aliyekutuma ni nani. Ninamjua aliyenituma ni nani. Ndio maana unatakiwa ukue kiroho, kukaa katika aina hii. Kuna watu humu, na kuhakikishia, kuna watu anaweza kaa miaka 10 kanisani, miaka 10 kanisani, miaka 10 kanisani, lakini mwambie aongoze sala yoyote, atauma maneno, hata kusema azungumze hata kwa dakika 2 3, hawezi. Hawezi. Sababu hiyo ndio utakuja kuikuta kwenye kudumaa. Utakapoingia hatua ya kudumaa utakuja kuiona hiyo. Lakini mtu ambaye amekuwa kiroho atamwakilisha Kristo sawa sawa, hata kama kutakuwa na mapungufu, lakini Kristo anajua kwamba hapa ninaye mtu anayewakilisha. Paulo anamwambia Timotheo, uwe kielelezo, Uwe kielelezo, uwe kielelezo, Kwao, kwa waaminio, yani among the people, katika wale ambao ni waamini. Nikija katika huo mji ninamtafuta mtu ambaye ninaweza akanisaidia. Wanasema, watakwambia nenda kwa fulani, yule nina uhakika atakusaidia. Sasa hiyo nazungumza habari ya vielelezo au ishara za nje za kumjua mtu ambaye ameokoka, lakini pia mpaka kupoint kule kwamba Kristo anakuwa ameshakuchagua tayari. Kwa hiyo ili uweze kuwa mfano kwa waaminio, ni lazima ukue kiroho. Kukua kiroho ni muhimu, ni kutoka hatua moja ya kiroho kwenda hatua nyingine ya kiroho. Tutakuja kuona ni vitu gani unatakiwa kuvifanya huko kwenye somo linalofuatia, ni vitu gani unavihitaji ili uweze kukua kiroho. Yamkini unaweza ukasema navijua, yes. Alafu tutakuja kuona ni ishara gani ambazo mwanadamu anaweza akamjua kwamba yule mtu ameokoka zaidi. Hata we mwenyewe kujitambua kwamba kwa level hii naona viwango fulani vinapanda ndani yangu. Hivyo tutakuja kuviona katika somo ambalo itafuatia baadaye. Unaona? Sasa nyingine ambayo nataka kuizungumzia ni wewe, ni kuwa ni nyumba ya makimbilio, nyumba ya makimbilio, nyumba ya makimbilio. Mtu ambaye amekuwa kiroho ni mtu ambaye hatakiwi kubabaika. Ni mtu ambaye anatakiwa kuwa ni mtu wa kuleta faraja kwa mtu mwingine. Mtu ambaye akija akiulizwa neno la Mungu, ili inatakiwa uwe kukua kwako kiroho au kwangu na mimi. Kwa nini ukuwe kiroho? Ili uwe msaada kwa mtu mwingine.
katika faraja, katika kumwongoza mambo kadha wa kadha ya kiroho. Sizungumzii kuwa mwalimu, lakini unapokuwa mtu anakimbilia kwako, uwe ni mtu ambaye yani mtu anatamani aje kwako, yani uwe ni nyumba ya makimbilio, uwe ni mtu wa kukimbiliwa, kwa sababu mtu mwingine yani kuna dada mmoja tunafanya naye kazi hivi karibuni tu. Sasa akasema, yani anazungumza habari ya kanisani, yani akizungumza habari ya kanisani tuseme nini, Marekani mweusi, mpaka tumuite tumempa jina tena, hilo jina nimemwita mimi, namuita sister, ile jina lake sasa namuita sister so and so. Sasa yani yule hajakaa hata mwezi mmoja, ameshagombana na watu wote pale, ameshagombana na watu wote, lakini neno la Mungu mdomoni, anapozungumza mambo ya Mungu mdomoni, yani kila saa, mimi hata kanisani wanafanya, mimi hata kanisani wananiita hivi, lakini amegombana na watu, hata watu ambao sasa dada mmoja Mkenya kaambia huyu ni mtu wa Mungu. Yule dada akanicheka, nilikuwa natania. Akasema mtu huyu ndio mnatuambia hawa ndio watu wa Mungu wako hivi. Kwa sababu wameshagombana. Kwa hiyo huyu si nyumba ya makimbilio tena, pamoja na kwamba anasema analijua neno, anasema ni mtu wa kanisani, lakini hawezi kufuatwa kwa ajili ya msaada, kwa ajili ya faraja, kwa ajili ya ushauri. Hawezi kufuatwa huyu. Kwa nini? Tabia yake inamfanya watu kwa hiyo mtu ambaye akikomaa kiroho anapitishwa katika viwango fulani ambavyo Mungu anakubadilisha, transformation, anakubadilisha ili utakapotumika uweze kuwa ni nyumba ya makimbilio, ili uwe ni mtu wa msaada kwa watu wengine. Mtu anapokuja kukulilia, hata kama huna fedha, hata kama huna nini, lakini unao uwezo wa kumwelekeza kwa upole na kwa utaratibu mpaka katoka pale roho yake kama imemwagiwa maji ya baridi, amepoa. Yaani anakuwa kama amepoa. Uwe ni nyumba, ili unakuwa kiroho, ili uwe ni nyumba ya makimbilio. Kuna watu wengine, mtu mzana mmoja mwingine tunafanya kazi kutoka taifa la magharibi huko Afrika, yeye akipita mahali mpaka wakawa wanazungumza kwenye vikao, wakasema yani huyu tena, wale watu ambao wanatakiwa awa take care, wale wanatakiwa awahudumie, yani anaweka uso tu, hazungumzi kitu, kwa sababu akifungua kinywa itamletea matatizo, watasema ulisema. Yani anaweka uso tu ule kwamba don't ask me anything. Yani akifika ameshaweka kama tunasema ndita, yani ameweka uso wa kuonyesha kwamba usiniulize kitu, kiasi kwamba hata mtu akimtazama mtu mwingine ambaye alikuwa anataka kuuliza kitu ananywea. Kwa nini? Kwa sababu hataki kuwa approached, hataki kuulizwa kitu, hataki yani hataki kuombwa msaada. Sasa na hata katika huduma zetu hizi, mtu ambaye amekomaa kiroho, japo wako wengi ambao wanaweza kusema amekomaa kiroho katika maeneo fulani, lakini unakuta uso wake unasema not approachable, yani huyo mtu haingiliki hata kwenda kuomba msaada, haingiliki hata mtu kwamba sema naomba unisaidie kuomba na, yani unaonaje kati, haingiliki. Lakini kuna Mungu anakutengeneza uwe nyumba ya makimbilio, sababu Mungu is our refuge. Sasa refuge Mungu ambayo yani Mungu ni makimbilio kwetu, yani kwetu Mungu kwake sisi ni makimbilio, ndio nyumba yetu ya kukimbilia, lakini ameiweka katika wanadamu, ameiweka katika watumishi wake, wewe na mimi. Ninapokuwa na shida, nitakapokupigia simu, najua kwamba huyu nikimpigia simu, pamoja na kwamba yuko katika jimbo fulani, yuko katika nchi fulani, atakaponipa maneno mawili matatu, hata kama hajanisaidia katika tatizo hili kama la kifedha au la ugonjwa au na nini, lakini faraja ninayoondoka nayo hapa kisaikolojia, ninajisikia nimepona. Ni lazima mtu uwe nyumba ya makimbilio. Kukua kwako kuna kufanya uwe nyumba ya makimbilio kwa watu. Nimebakiza dakika 8, naomba niache hizi dakika kwa mtumishi Jerry na viongozi ili waweze kuendelea sehemu. Mungu awabariki, lakini wiki ijayo tutaingia ndani zaidi. Hapa nilikuwa naweka msingi kwa nini tukue kiroho.
Nimeweka kama kamsingi tu, lakini tutakapoingia huko ndani nataka ujue ni vitu gani vitakusaidia upate kukua kiroho na ni dalili gani zitakusaidia kumfahamu mtu ambaye amekuwa kiroho za nje. Lakini pia ukienda ndani zaidi, kama umekuwa, utajua hata dalili za ndani. Mungu peke yake anajua za ndani, lakini ana uwezo Mungu kukupa macho ya ndani kumjua huyu mtu amekuwa kiroho au ni mtu wa hila, amejiingiza kwa hila. Kwa hiyo tutakwenda na kudumaa. Kwa nini tunadumaa kiroho? Na mtu aliyedumaa yukoje? Pamoja na miaka 20, pamoja na mzee wa kanisa, lakini na amedumaa kiroho, utaweza kumtambua haraka sana. Kwa hiyo niishie hapo kwa sasa, nimkabidhi kipindi mtumishi wa Mungu Jerry kwa ajili ya maswali na nyongeza ambazo zipo. Karibu mtumishi wa Mungu Jerry.
Amen, amen, amen. Sana sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Gilbert Rwela kutoka pale Umoja Houston. Sehemu ya kwanza ya somo zuri la kusisimua, mlolongo katika yale ambayo tulikuwa tumeomba tuweze kupata kufundishwa kwa mwaka huu. Title kwa ambayo tumeingia kwa kuchelewa ni kukua kwa kiroho. Kukua kwa kiroho ilikuwa ni sehemu ya kwanza kwa siku ya leo. Sehemu ya pili itakuwa wiki ijayo. Nakushukuru sana. Naam, kama kawaida basi kipindi chetu huwa tuishii hapo. Napenda kusema Reverend Nasua anasema hatuwezi kuishia kuweka mikono katikati ya miguu, tutatikisa miguu. Tunapata nafasi ya kuaidha kuuliza maswali ama kuchangia katika yale ambayo umeweza kuyasikia katika somo hili sehemu ya kwanza. Laini zetu wote kabisa zipo katika mute kwa hivi sasa. Tafadhali angalia simu yako, na baada ya kuiangalia sasa utabonyeza alama ya nyota nambari 6. Hilo litakutoa katika mute, utakuwa tayari kuingia hewani. Tafadhali uliza swali lako naye dakika 2 mpaka 3, anayejibu kani mwalimu ama ni mtu mwingine, tutakupa dakika nyingine moja ya upendeleo. Karibu tu katika sehemu hiyo ya maswali na majibu. Ruksa kwa kwanza, changamka, muda kidogo umebaki mdogo, lakini na imani kabisa kwamba itakuja swali moja ama mawili. Bonyeza alama ya nyota namba 6 utoke katika mute. Karibu. Somo lilikuwa ni kukua kiroho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu, jina la kwanza na pale ulipo.
Amina. Naitwa Dada Mercy, natokea Connecticut. Asante kaka Jerry, napenda kumshukuru sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Rwela kwa somo zuri sana, maana wote hapa tuko tunajitahidi kukua kiroho. Swali langu liko katika ile Waebrania 5 kuanzia mstari wa 11 mpaka wa 14. Katika Waebrania hiyo inasema ya kwamba kuanzia ile mstari wa 11 inasema, ambaye mtu maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, kwenye bracket, maana wakati mwingine mmepita, wakati mwingi umepita, samahani, mtahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Ninyi mmekuwa mnahitaji maziwa, wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Samahani. Sasa swali langu linakuja sasa, kama hapo wametuambia kwamba kila chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimewezeshwa kupambanua mema na mabaya. Mimi nakuja kama mchungaji, mtumishi, kama mchungaji amekabidhiwa kanisa, kwa mimi, kwa imani yangu kwamba huyu ni amekuwa anajua kupambanua mema na mabaya. Sasa inakuwaje tunakuwa na wachungaji ambao kwa namna moja au nyingine tunawasikia katika mabaya? Yaani unakuta kwamba mchungaji ameingia kwenye mabaya, hapo inakuwaje? Kwa sababu hapo tunaonekana kwamba mtu anakuwa ameshakomaa, na kama ameshakomaa ina maana kwamba anajua kupambanua mema na mabaya. Inakuwaje na huyu mchungaji Mungu amemwamini, amempa kondoo ambao anasimamia na kulisha? Kama ana kondoo ameaminika, na pia huyo huyo mchungaji pia anakuwa katika weakness, labda naweza kusema ya kupambanua mema na mabaya. Inakuwaje hapo? Naomba msaada.
Amen.
Amen.
Asante sana kwa swali zuri hilo kutoka pale Connecticut. Nafikiri kwa sababu ya muda nitaka niende kwa mchungaji moja kwa moja, lakini naona line ya Josephine ina blink. Ana Josephine, kama uko tayari kujibu swali, karibu, nakupa dakika 2.
Ya Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen, amen, amen.
Ya, asante sana kwa Mchungaji Rwela kwa mafundisho ya leo na asante kwa swali. Yaani swala la kwanza tunatakiwa tutambue kwamba mchungaji kama mchungaji ubinadamu wake hauondoki, uko pale pale, no matter iko katika stage gani, yaani ile ubinadamu uko pale pale. Ndio maana Daudi aliaminiwa sana na Mungu, lakini kwa ajili ya na ubinadamu wake tunaona watu wote tushahidi, tunaona gani jinsi gani alivyoanguka tu kizembe na mwanamke mke wa Uria mpaka akamuua. Kwa hiyo ubinadamu, hata kama unaona ni mchungaji kabisa anafanya mazuri, lakini kuna madhaifu anayo, ni kwa sababu ya ubinadamu wake. Lakini kinachotakiwa sisi, ndio maana tunapewa nafasi sana ya kuwaombea, tunatakiwa sana kuwaombea, atushiki nafasi yake. Na hilo suala la wachungaji, mchungaji hatofautiani na mtumishi mwingine yoyote ambaye ameokoka. Katika wokovu wote mko sawa mbele ya Mungu, awe aidha ni mchungaji aidha ni mtu wa kawaida, na process za kuwa kiroho wote zinatakiwa. Ndio maana sometimes tunaambiwa katika vipimo vya binadamu anawezekana akaonekana kwa sababu mchungaji anatakiwa mtakatifu zaidi au anafaa mpaka amepewa hicho cheo, lakini Mungu akimwangalia anamuona ameoza tu, ni kwa sababu ya ubinadamu. Hiyo tu ndio naweza nikajibu kwa kifupi kwamba no matter una cheo kiasi gani kanisani, ubinadamu wako uko pale pale. Ndio maana unatakiwa saa zote kujinyenyekeza na kutubu mbele za Mungu ili uweze kuendelea kuwa mtu wa Mungu, yani uweze kuendelea kuifuatilia ile kweli. Lakini ukitaka kusema title yako ile wewe ni askofu ni nani, inaweza ikakuangusha sana, na wanaangukaga vibaya sana hao ambao kwa macho ya kawaida tunaona wako juu. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Sana sana Josephine kwa kutuanzia hapo. Sehemu ya pili ya changizo lake moja kwa moja nitalisogeza katika mwisho wa mwezi, sentensi ile ya kusema kwamba mchungaji na mtu mwingine wa kawaida hawa wako sawa wote, kwa sababu binadamu wanaweza wakaanguka. Najua anachotaka kwenda, lakini kwa sababu ya muda nitalisogeza kidogo, ila nirudi kwako mchungaji Rwela. Kumbuka hapa swali ni ile kauli ya usibaki kuwa mtoto mchanga versus mtu mzima, chakula gani unakula? Dada Mesa amesoma kitabu kile mwanzo mpaka mwisho. Hebu tuingie hapo mchungaji Rwela kwa dakika 2 kwa sababu ya muda.
Amen. Amezungumza katika hiyo Waebrania, kama umesikia vizuri, amezungumza Waebrania 5 ile mstari wa nafikiri kwa ni Waebrania 5 nafikiri mstari wa 11 pale kuanzia, ambaye anasema tuna maneno mengi ya kumsema. Anazungumza habari ya Kristo, kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya kwamba hiyo inatupeleka katika somo ambalo tutakuja kuzungumza kwamba muda mwingi umepita, amezungumza umepita, lakini bado mnahitaji kunywa maziwa, kwa maana kwamba inakuleta katika somo linaloitwa kudumaa. Mtu ambaye muda mwingi umepita, at this level alitakiwa awe baada ya kuwa mwanafunzi, badala ya kuwa ni mtu anayekaa darasani, alitakiwa ameshamaliza kuwa high school, ameenda chuo, ameshakuwa mpaka kuwa mwalimu, lakini muda wote huu umepita. Huyu sio Paulo aliyezungumza, ni Waebrania, ni mwandishi mwingine. Anarudi anakuta kwamba huyu mtu level aliyo nayo ni ya mtoto mchanga, anahitaji kufundishwa mafundisho ya mwanzo kabisa, lakini anahitaji maziwa sasa, na chakula kigumu hakiwezi, kwa sababu uchanga wake umebaki pale pale, bado amedumaa, stunted, eh? Hakui. Sasa na unapokuja kwa habari ya nafikiri unataka tuende na sehemu ya pili ya wachungaji au ni ile aliyokuwa na maana alizungumzia habari ya hii nini, mtumishi Mesa alikuwa anazungumzia habari ya watu ambao wanadumaa, wanahitaji badala ya kuwa wanakula chakula kigumu, lakini wanaishi kuwa kunywa maziwa tu. Hii inazungumzia habari ya kudumaa, na hii tutaizungumzia kwa kina kidogo kwa habari ya kudumaa huko mbele ya safari. Lakini kwa habari ya kwamba wachungaji au mtumishi yoyote, Joseph amegusia vizuri, hakuna mtu ambaye Mungu alimsifia kama Suleiman. Katika watu ambaye Suleiman alihesabiwa kama ni mtu mwenye hekima kuliko watu wote.
But look what taifa la Israeli lilikwenda katika matatizo makubwa kwa sababu ya mambo aliyoyafanya. Mtu aliyekuwa na hekima kuliko watu wote, lakini alilitumbukiza lile taifa katika matatizo. Hata hili taifa unaoliona linaendelea pamoja na walaumu wengine, lakini Mfalme Suleiman mchango wake ni mkubwa sana. Yeye mwenyewe ameenda vizuri mbinguni, lakini hawa waliofuata huku nyuma wamekwenda pabaya. Hiyo tunaweza tukazungumza kwa kina, lakini mchango wake kutumbukiza taifa lile katika matatizo, kwa sababu alioa wanawake wengi na kila mwanamke aliyekuwa anakuja alikuwa anakuja na miungu yake na anamjengea kijumba cha kuabudia. Wanawake 700, masuria 300, kila mmoja ana muungu wake, na kila huwa na Suleiman alikuwa anapiga magoti, na kwa njia hiyo na watu waliokuwa wanamsikiliza Suleiman mwenye hekima wanasema ni role model yule, wanafuata zile vimiungu, taifa likapigwa. Niishie tu hapo, lakini hata wachungaji wenyewe wanapewa hekima, wanalijua neno, lakini wanaharibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Asante sana Mchungaji Rwela kwa jibu lako zuri hilo. Najua muda umekatika, nimekusikia dada Sofia, nitakuruhusu kama ni swali and then nitakuja kulishughulikia wiki ijayo kwa sababu ya muda, lakini nimekusikia sauti yako.
Sekunde 30 tu. Amen, amen.
30 ni nzuri, karibu.
Mungu akubariki sana. Amen. Mungu akubariki sana Pastor Rwela kwa somo zuri sana, na ndo msingi wetu wa imani, msingi wetu wa utumishi, msingi wetu katika kumtumikia Mungu. Tunakwenda utukufu hadi utukufu.
Amen.
Lakini swali la dada Mese nadhani pengine labda Pastor kama haukulielewa sijui, naona kama kidogo umejibu pembeni. Mese ameuliza, nitaka tu nikazie hilo swali ya kwamba kwa nini sasa unakuta sisi watumishi wa Mungu ambao tunalijua neno, tunaijua kweli, bado tunafanya labda pengine eza vitu au nadhani ni vitu kama vya watoto wachanga ambao labda hawajalijua neno au hawajakuwa kwa nini? Mimi nadhani swali lake labda lingekaa sawa kidogo. Amen.
Amen.
Amen. Asante katika hilo, na tutapata nafasi ya kusikiliza pamoja recording ya leo, and then wakati mwalimu anapokuja katika sehemu ya pili, anaweza karevisit pale, ajaribisha tubaki na muda, kwa sababu hicho ndio hicho ambacho tumeweka agano katika kipindi chetu. Basi kwa siku ya leo naomba niweke nukta, nichukue nafasi kwanza kumshukuru mtumishi wa Mungu Mchungaji Gilbert Rwela wa Umoja Houston, sehemu ya kwanza kipindi chetu hiki cha kukua kiroho, somo zuri kabisa katika yale ambayo alikuwa ameombwa kufundishwa kwa mwaka huu. Tunamshukuru Mungu katika hilo, na tuweke miadi na kuamini Mungu kwamba tuko tena pamoja wiki ijayo katika sehemu ya pili, na kama nilivyosema tutasikiza tena recording ya swali lilivyokuwa limetoka pamoja na changizo la mwanzo, and then tutaendelea katika sehemu ya pili. Naomba nimkaribishe kwa mara ya kwanza siku ya leo mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja Reverend Dr. Absalom Nasua kwa matatu. La kwanza tu anaanza kipindi cha leo, atatuongoza katika declaration ya mwezi huu wa tano wa Outreach Ministry, and then nafikiri kuna matangazo ambayo tutakuja kutoa pamoja, na baada ya hapo basi atarudi kuja kumaliza kipindi kwa kutufungia kwa sala ya jioni. Reverend Dr. Absalom Nasua, karibu.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Brother Jerry, mshukuru Mungu kwa ajili ya ukaribisho wako, lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi kizima kilivyokwenda, haswa kupitia dawati letu la Bible Study, dada Priska Mugai Mshana, wewe mwenyewe Jerry, Elda Byabato na Jim kwa kazi kubwa na nzuri mnaoifanya.
Amen.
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 Pili, nimshukuru sana Mchungaji Rwela kwa hatua hii ya kwanza fundisho hili ambayo amekwisha kuianza, na kama tulivyosema anaendelea awamu ya pili next week, lakini msingi mkubwa umewekwa na msingi huu ni mzuri sana. Mungu akubariki sana Mchungaji Rwela kwa neno zuri.
Amen.
Amen. Basi mambo mengine tutajadili kwenye kipindi kinachokuja na pengine kwenye kile kipindi chetu cha mwisho wa mwezi cha maswali na majibu kuhusiana na maswala ambayo yameulizwa, na kama alivyosema mtumishi wa Mungu Brother Jerry, pengine mwalimu atayapitia next week, lakini asipoyapitia tutakutana nayo kwenye kipindi cha maswali na majibu, kwa sababu ni maswali ambayo ni mazuri ambayo tunapaswa tuelewe vizuri. Ukiangalia mtu kama Musa ndio alikuwa anatoa wana wa Israeli kutoka Egypt kwenda Kanani.
lakini yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kukosa kuingia Kanani pamoja na mambo yote yale, lakini alikuwa ni mtu wa kwanza kukosa Kanani katika viongozi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tutajifunza hapo kwenye hilo eneo ambalo dada Mesa ameuliza. Unaweza ukaangalia mtu kama Ibrahimu, baba yetu wa imani, lakini kwa jambo dogo sana alijikuta anafanya tofauti na vile ambavyo Mungu alitaka afanye. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunajifunza hapo. Isipokuwa nataka nimalizie kwa kusema hivi, unaposoma nyaraka za Paulo, kuna nyaraka ambazo amewaandikia wachungaji, ni specific kwa ajili ya wachungaji na zinajulikana nyaraka za kichungaji. Nyaraka ambazo ameandikia Wakorintho ni kwa washarika wa kawaida, ile content yake haihusiani kabisa na wachungaji kama wachungaji, kwa sababu ile alikuwa na address kwa washarika wa kawaida. Isipokuwa kuna nyaraka ambazo Paulo ameaddress kwa wachungaji, mwenendo wa wachungaji, jinsi gani wachungaji wanavyotakiwa kwenda, hizo ni nyaraka zingine. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo pia tutakuja kuyaangalia baadaye, lakini niliona tu nitoe kwa ufafanuzi kadogo kwamba Paulo alipokuwa anaandika hiyo nyaraka na hata mwandishi wa Ibrania alipokuwa anazungumzia swala la kukua, alikuwa anazungumzia washarika wa kawaida, hakuwa anadili na wachungaji. Lakini ukija kusoma zile nyaraka za kichungaji, sasa unaona jinsi ambavyo Paulo anazungumza kuhusu wachungaji. Ukija ukisoma kwenye Agano la Kale utaona jinsi ambavyo Mungu anazungumza kuhusu wachungaji. Ukija ukisoma hata kwenye Injili za Yesu utaona jinsi ambavyo Mungu anazungumza kuhusu wachungaji. Kwa hiyo kuna kuwa na mambo ambayo yanahusiana na wachungaji kama wachungaji. Kwa hiyo nimesema tu hilo niweke vizuri hapo. Baada ya hapo tuende kwenye declaration yetu ya mwezi huu, na hapa tunakwenda pinga ile roho ya magonjwa ya akili. Magonjwa ya akili limekuwa ni tatizo kubwa sana hapa Amerika na pengine duniani. Kwa Marekani wanasema ni nashika namba kama ni ya 3 au ya 4 kama sikosei, kwa magonjwa ambayo nimekuwa tatizo sasa hivi. Kwa hiyo tunaenda kwa pamoja kwa dakika moja tukatae roho ya magonjwa ya akili katika nchi ya Amerika, katika state yako na pale ulipo. Kwa dakika moja naomba tuende kwa pamoja kukataa hiyo roho ya magonjwa ya akili. Baba na Mungu unaishi katika jina la Yesu, asante kwa wema wako
Baba wa utukufu, Mungu wa rehema na neema,
Katika jina la
na
tunakushukuru
Yesu Kristo mwana wa
uaminifu.
tena kwa mujibu wa
Mungu aliye hai,
Sasa Baba,
Petro wa pili
tunasimama kwa
tunasimama kwa
sura
nguvu na
pamoja,
ya 5 mstari wa 7,
uweza ambao Bwana umetupa yeye Bwana.
tunavunja, tunaharibu kila
tunakutwika wewe fadhaa zetu
Tunakataa
roho
nje ya
magonjwa ya
ya magonjwa
nchi ya Marekani,
akili katika jina la Yesu.
katika nchi ya
tunakutwika fadhaa katika
Ingilia Baba katikati,
Marekani,
state yetu ya
maana
katika state
Florida Baba,
wewe ni mponyaji Baba, ni Mungu
yote ya kwamba
tunakutwika Baba, beba Baba maumivu yote ya akili, beba Bwana, beba Jehova Baba,
unaweza, wewe ni Mungu unatenda, wewe Mungu unaweza. Ingilia kati Bwana,
ya
beba mioyo yetu, zibebe katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
tetea watu wako, tetea kanisa lako, tetea watumishi wako, tetea Bwana.
Beba fadhaa kwenye familia zetu, kwenye state zetu, kwenye mitaa yetu, kwenye miji yetu.
Wewe ni Mungu uliyesema mvua ikinyesha inanyesha kila mmoja. Tetea wote Bwana kwa uponyaji, kwa neema yako, kwa nguvu ya Yesu Kristo.
Baba, tunakutwika wewe katika jina la Yesu. Beba fadhaa za wana wa Mungu, beba fadhaa za watumishi, beba fadhaa za huduma zile Baba, beba katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ya kwamba kutakuwa na changamoto hiyo kuanzia kwa watoto wadogo, kwa watu wazima,
Baba, tunakuja mbele zako kwa jina la Yesu, tunakutwika wewe fadhaa hizi Bwana, tunakutwika wewe maumivu yetu, tunakutwika wewe Baba katika jina la Yesu Kristo.
magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Baba na Mungu wa rehema, tunaomba
Asante Bwana kwa kutenda,
Jina la
na kila mmoja
asante Bwana kwa kufanya, katika
Yesu, katika jina la Yesu.
amen,
Asante Mungu wetu, asante kwa
jina la Yesu.
amen,
Amen.
uponyaji katika jina la Yesu.
amen.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Asante.
Basi niende kutoa baraka za mwisho, alafu baada ya hapo Brother Jerry atarudi kwa ajili ya matangazo mengine, lakini napenda kuwajulisha niko na mchungaji Richard Ananja pamoja na Dr. Rose hapa, na wote wanawasalimia sana. Pokeeni salamu zao.
Amen. Amen.
Amen. Basi Mungu, amen.
Amen, amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini siku zote, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Reverend Dr. Abson Nasua, kwa nasaha zako kutuongoza katika declaration na kutuelesha kipindi kwa sala ya jioni. Basi kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja wa Bible Study, Tunapenda kuwashukuru wote kabisa ambao tumeweza kwa pamoja mwanzo mpaka mwisho kwa siku ya leo, sehemu ya kwanza ya kipindi chetu hiki kipekee. Basi naomba niwatambue watumishi ambao nimeona katika line: Mchungaji Elia Mwakatumbulo pale Dallas, mtumishi wa Mungu Mwalimu Olivia Andrew pale Jersey, Pastor Mangesho nimekuona, Mchungaji Lilian Joseph Houston na kuona, tumeweza kumsikia Dr. Nasua muda mfupi uliopita, Mchungaji Mwasambungu na kuona, Mchungaji Kibona all the way from Tanzania, karibu tena, Mwalimu Glory Show kutoka pale Arusha, mama mchungaji Mama Mtoshobi wa PA na kuona, tumeweza kumsikia Mwalimu Sofia akifafanua katika swali lile, na tumepata nafasi kusikia kwamba Mchungaji Richard pamoja na Dr. Rose Hananja wapo katika line kwa siku ya leo pamoja nasi. Kipekee basi niombe nishukuru wote ambao tupata nafasi ya kuchangia kwa siku ya leo. Dada Messi kutoka pale Connecticut, dada Josephine K kutoka pale Houston, Mwalimu Sofia wa pale Florida. Hii ni sehemu ya kwanza ya kipindi chetu, nimefika tamati. Tangazo moja nitakalokuwa nalo haraka haraka hapa wakati tunasema kwa siku ya kesho jioni, muda wakati kama huu, lakini katika line yetu ile ya kipekee kabisa ya prayer line tunaitumia kwa siku za Ijumaa. Katika ibada ile tulikuwa na tukio maalum kabisa ambalo ni tukio la kumwaga rasmi kihuduma alikuwa senior administrator mzizi mkubwa kabisa katika chuo chetu kile cha Umoja International Bible College, dada Liz wa pale Connecticut ameng'atuka. Tutafanya nafasi nzuri kabisa ya kufanya ibada nzuri pamoja naye kwa siku ya kesho katika line yetu ya Microsoft Zoom. Kama mchungaji anavyopenda, basi kuwa tayari kuweza kuwa mshiriki nasi, na ikikupendeza basi tuweze kuonana live katika kipindi kile. Naam, kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Church Bible Study, dada Priska Mungai Mchana, dada Hilda Biabatokari pamoja na Brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkonyi. Tunatakia wote amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vijavyo. Prayer Line itakuwa hewani kama kawaida saa 12 asubuhi za pale Texas katika namba yetu ile ya Prayer Line. Tunatakia wote amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vijavyo. Amen.
Amen.
Amen.